Mzee Dewji ni kaka yangu, kama alivyosema mwenyewe ni Mnyaturu mwenzangu wa Singida. Niliona yale mazungumzo yake na nilipoyaona nilimpigia simu na tukazungumza kwenye simu, nikamwambia kaka yangu, ingefaa sana ungeniuliza kabla hujasema hivi, kwa sababu ningekuambia kilichotokea. Sasa kwa kifupi tuliamaliza kipindi kile. Fahamu siku nyingi tu ni mtu wa haki. Tumekutana kuzungumza mambo yetu binafsi na vile vile kuzungumza mambo ya nchi yetu. Yeye yuko CCM, mimi niko Chadema, lakini ni ndugu sisi. Kwa kukutana na kuzungumza mambo ya nchi hii na mambo ya unyaturu wetu, mimi sioni kama kuna shida. Kuhusu mzee Dewji na kuja Mtwara, kwa sababu yuko hapa, angelijibu yeye, linamhusu yeye, sio mimi.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kuweza kupatia uhai na kuweza kukutana na ndugu yangu. Kwa kweli hatuna shida, kuna tofauti ya maoni. Ni vizuri mnapokutana mnajaribu kumaliza haya maoni. Mfahamisha vile vile wakati aliponipigia simu alipaswa waziri mkuu atafute njia mbadala. Lakini tulizungumza vile vile kwamba sio waziri mkuu tu, wakati inapotoka maandamano anaweza kuwa mgonjwa yupo anataka kuwaishwa kwenye hospitali, lakini hospitali yenyewe iko mahala ambapo maandamano yanatoka. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba wakiwa wanaandamana watakuwa wanaachia nafasi ya dharura, inaweza katokea basi mtu anaweza akawahi kufikishwa. Kwa hiyo na yeye alikubali kwamba ni kweli kwamba jambo kama hilo ikitokea sisi hatutazuia. Na ijulikane kwamba unapoenda kwenye mazishi au unapoenda kwenye harusi ya mtu rafiki yako ambaye yuko kwenye dini tofauti. Mimi Muislamu nikienda kwenye harusi au kwenye msiba wa Mkristo, mimi sigeuki kuwa Mkristo, nabakia kuwa Muislamu. Lakini ile ni heshima tu unampa mtu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.